Watu wako wanaposikia maneno haya, uniongoze na mimi pia kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo linasema mimi ni wa thamani mbele za Mungu, au wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Fungu letu kuu lilikuwa ni Zaburi 127 mstari wa 3. Somo letu linaanza. Ninapozungumzia uthamani ni kujaliwa, kupendwa, kutambua umuhimu wetu sisi kama watoto wa Mungu. Kupitia somo letu tutajifunza mambo manne ya muhimu kuhusu uthamani wetu sisi watoto. Jambo la kwanza, watoto ni zawadi toka kwa Mungu. Watoto huwapatia wazazi. Mungu huwapatia wazazi watoto kama ishara ya upendo na kuridhika. Tusome Biblia Zaburi 127 mstari wa 3.
Inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana
Sio. Sura ya tatu inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tunda ni thawabu.
Anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Amina. Tunasikia Mungu anavyosema na wazazi kwamba watoto ni uzao, yani watoto wana thamani katika maisha yetu. Jambo la pili, watoto wanatamanika. Tangu uumbaji Mungu alituagiza wazazi wazae watoto. Tusome Biblia Mwanzo 9 mstari wa 7.
Mwanzo 9:7 inasema, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake.
Amina. Na pia tusome Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 3.
Kumbukumbu la Torati 9:3 inasema
6.
6 mstari wa 3 inasema, sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Amina. Jambo la tatu, watoto huleta furaha na mibaraka kwa watu wazima. Mungu hutoa faida nyingi kwa wazazi kupitia malezi yao kwa sisi watoto. Tusome Biblia Hesabu 5 mstari wa 28.
5:28 inasema, na kama mwanamke hakuwa na unajisi lakini yu safi, ndipo ataachiliwa naye atazaa wana.
Bado Mungu anawasihi wazazi wazae, lakini waendelee kuwalea watoto vizuri na kuwapa vitu vyote wanavyohitaji. Jambo la nne, watoto tunapaswa kufundishwa namna ya kuwa na uhusiano na Mungu. Moja ya changamoto yetu kubwa sisi watoto kwa wazazi wetu, kukosa kutuhamasisha usomaji wa neno la Mungu ili imani yetu imarishwe na kumjua Mungu wetu. Tusome Biblia Kutoka 12 mstari wa 26 na mstari wa 37.
12:26 inasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? 30
Alafu usome mstari wa 37.
37 inasema, wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000. Watu waume walikwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto.
Na pia tusome Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa kwanza hadi wa 7.
9:1 nasema, sikiza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu za kupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Wanaki waujuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Mstari wa 4. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako.
Tulia hapo hapo.
Umekosea kusoma fungu.
Kumbukumbu la Torati
6 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, mpate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Amina. Tunaona ya kuwa Mungu anawasisitiza wana wa Israeli kuwafundisha watoto zao kuwa karibu na Mungu, na pia sisi tunatakiwa kufundisha wazazi, mtufundishe sisi watoto tuwe karibu na Mungu. Watoto ni wa thamani sana kwa Mungu, hivyo tunaamriwa tuwalinde, mtulinde wazazi wetu. Bwana wabariki.
Amina.
Wito, tusome Mithali 22 mstari wa 6.
Nasema 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Tunasikia jinsi Mungu anavyowaambia wazazi, mtulee sisi watoto katika njia itupasayo, na nasi hatutoiacha mpaka tutakapokuwa wazee. Somo letu linaishia hapo, na Bwana awabariki.
Amina.
Katika kufunga somo letu tusimame na wimbo namba 196. Mwalimu wa nyimbo, karibu.
Kitambo Bwana yuaja atafute kote, tuimbe. Kitambo Bwana yuaja atafute kote, vito vya thamani kubwa, mali yake Vizuri vinavyong'aa mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndivyo vito ving'aavyo mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Kwa kufunga somo letu, mzee wa kanisa la Mwaya, tunaomba tufungie kwa ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu muumbaji, mfalme wa milele, asante kwa sababu ya wingi wa huruma zako, na asante kwa sababu umependa useme nasi mchana wa leo, ukitutia moyo na kutukumbusha wajibu na majukumu yetu, kwamba tunalo jukumu ambalo limewekwa mbele yetu kuwalea na kuwatunza watoto ambao ni wa thamani mbele zako Bwana. Mchana huu mara baada ya kusema nasi, tunasema asante kwa sababu tumesikia sauti yako. Nasi tunaahidi ya kwamba yale yote uliyotuagiza kupitia kwa neno lako tutakwenda kuyatenda na kuyatii. Na hivyo hatimaye, kama ilivyo ahadi kwamba tunapaswa kusafiri kwenda mbinguni na watoto zetu na wake zetu na familia kwa ujumla, Bwana tusaidie siku utakapokuja, turudi ili yote, asiwepo mmoja atakayesalia, watoto kwa watu wazima, wazazi wa kiume kwa wa kike, wote kwa ujumla tusafiri kwenda katika makao yetu ya milele. Na hivyo katika programu zitakazofuata baadaye, endelea kusema nasi, endelea kutuongoza, hatimaye tukafikie viwango ambavyo Bwana umekusudia tufikie. Hivyo Bwana, tunaamini kwamba baraka zako hazitapungua, wote kwa pamoja utatujaza kwa sababu ya wingi wa huruma zako. Ndivyo tunavyoomba kwamba watoto hao ambao watakaotumika na kadri programu zitakapokuwa zikiendelea, Bwana zisipungue, bali mibaraka yako ikaendelea kuonekana utukufu wako ukajaze kwetu. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amina.
Amina.
Watoto wa Mwaya, karibuni kwa wimbo.